Asante sana Kwalanda kwa taarifa hiyo. Kwingineko mtazamaji, zikiwa zimesalia siku 31 uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka nchini Kenya ufanyike, wagombeaji wa kiti cha urais wa shirikisho la soka hilo wanaendelea kujipigia debe katika maeneo tofauti nchini. Aliyekuwa katibu mkuu na mkurugenzi mtendaji wa FKF Barry Otieno mapema hii leo alizuru kaunti ya Nyandarua kwa kampeni zake, ambapo alikutana na wajumbe wa shirikisho hilo wa kutoka kaunti ya Nyandarua na kuuza sera na manifesto yake. Uchaguzi wa wenyekiti wa kaunti tofauti nchini umeratibiwa kuandaliwa tarehe 9 mwezi huu wa Novemba, huku uchaguzi wa kumchagua rais ukiratibiwa kufanyika tarehe 7 mwezi wa Disemba mwaka huu.
It's a very good occasion for us. Going forward, we believe that we need to empower FKF branches. We believe that we need to capacity build beyond the pitch. We believe that we need to have a clear pathway for all our youth players, and we believe that we need to engage clubs more in the professionalization of football. So today we came to launch our candidacy here in Nyandarua, and we are very happy with the hospitality and support that we've received from the governor.
We are honored to launch our candidature with Barry Otieno as the incoming FKF president. And it's good that we started at home. Going forward, we are looking forward to improve the leadership of football. We are looking forward to involve all the stakeholders. We'll be involving all the stakeholders to make decisions for the Kenyan football. It will no longer be a one-man show, but it will be all of us to sit down and see what is best.